Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad. Basi mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa na masahaba akawaambia, kitakuja fitna katika umma huu wangu. Fitna hiyo haijatokezea toka wakati Nabii Adam alayhi salatu wasalam, itakuja kuangukia katika huu umma wangu. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiyo ni fitna gani hiyo? Akawaambia, atakuja mtu kwa jina anaitwa Dajjal. Mtu huyo atakuja na fitna kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atampa pawa kubwa sana mtu huyo, na atakwenda dunia nzima, atazunguka dunia nzima, atazunguka isipokuwa nchi mbili hatokwenda, hatogusa sehemu mbili, Makka na Madina hatoweza kuingia kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia mtu huyu, ikiwa mimi nipo basi hamtodhurika, lakini ikiwa mimi sipo basi mtapomwona mtu huyu someni surati Kaf kuanzia aya mwanzo mpaka ya 10, hamtodhurika na kitu. Na mtu huyu waumini wa kweli kweli hasa watakuja kumuona katika kipaji chake cha uso imeandikwa kwa jina hasa Dajjal, na ishara yake ya pili atakuwa ana jicho moja. Na Mtume Muhammad sallallahu akasema mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamhifadhi, yupo katika East Coast ya Madina, kuna kisiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunga, hata mtu kenda huwezi kumuona, Mwenyezi Mungu kamhifadhi. Na huyu mtu Mtume sallam asema atakuja kuishi kwa siku tatu. Siku ya mwanzo atoishi itakuwa sawa sawa na mwaka mmoja, na siku ya pili atoishi itakuwa sawa sawa na mwezi mmoja, na siku ya tatu atoishi itakuwa sawa sawa na wiki moja. Hizo ndo siku ambazo atazoishi. Ukizicalculate zote hizo utazipata karibu 400 days, pamoja na siku ya mwanzo, ya pili na tatu, calculate hizi nafahamu 360 pamoja na mwezi moja 390 na wiki moja 397. Kwa hivyo na siku ya kwanza na pili ya tatu tunatoka 400 days. Hizo ndio siku atazoishi huyu, lakini ataleta nakama kubwa katika dunia hii ambayo haijakutokezea, na atapokuja Nabii Isa ndio atakuja kumua kiumbe huyu tena. Hapo tena zitakuwa ndio ishara za dunia za kiyama zimekaribia, mambo mengi sana kama Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallam alipokuja akabashiri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na balaa hili, na vile vile Mwenyezi Mungu ahifadhi hawa watu tuko wakati huo inshallah. Sasa Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.